Happy Sunday, guys. Thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, nataka tuongelee tu kitu kidogo hapa. Today sina mengi ya kusema cause I just want to record a short video. Sikuwa na mood ya kurecord but I had to do so. So nataka tuongelee hii mbio, how these songs are going at a high rate. Sijui nitaelezaje, yani venye hizi ngoma zenye zimereleasiwa juzi zinaenda mbio sana. Saa hii ile finale ya Alikiba na Bien inaelekea 10 million views in 10 days, unaona? So it's running in high speed. Haya, ile ya Jux na Diamond Platnumz nayo imekuwa inaitwa Joy, imekuwa sasa iko 1.5 million followers, views, unaona? Like zinakimbizana na sasa number 1, 2, 3, 4, 5 zote trending mpaka 6, I guess 6 imeshikiliwa na Zuchu zote. Moja tu ndo, mbili tu ndo zimeshikiliwa na Kenya. Watanzania wameshikilia hizo zote. 1 amekuwa Bien, number 2 akakuwa Harmonize, number 3 akakuwa Diamond Platnumz, number 4 akakuwa Bahati, sijui ni Bahati ama ni Pozee ama ni nani hapo. Kuna mmoja hapo. Then number 5 akakuwa nani? Number 6 akakuwa Diamond Platnumz, number 7, number 5 ni Diamond, then number 6 ni Zuchu. So the competition, as I was saying, so the competition is very tough, yeah. Rayvanny pia anataka kujiingiza hapo but amesema achilie ngoma. D-Voice pia amesema ataachilia ngoma. Harmonize alitoa intro ya ngoma yake ingine mpya. So the competition is very tough. So sahii kama kuna msanii wa kubahatisha sahii anataka kutoa ngoma inabidi ametulia tu. Yeah, Marioo pia tunatarajia atoe ngoma, achilia kwa hapo kwa msururu. Unaona kina Chino Kid waliachilia ngoma. So sahii competition iko stiff sana sana sana. Otherwise guys, nawapenda. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Those are the updates so far ya hizo ngoma. Majembe na Dimanga huko naweka mawe walipigana jana, Majembe alishinda. I don't know but that hiyo haikuwa vita hiyo. Hiyo ilikuwa jokes ya Oga Obinna hapo alikula pesa ya Wakenya tu bure because how can you pay a lot of money to go and see only that thing, yeah? Kitu ya 2 to 10 minutes ishaisha round 1 2 3. Hiyo ilikuwa tu yani ni kama kukula watu wengine wakabet pesa ikaenda hivyo, yeah. Otherwise guys, Atletico ilipigwa, Liverpool ilipigwa, Arsenal ilipigwa, hatuchekani. Barcelona isingekuwa Atletico kupata red card pia wangepigwa. Yeah. Man City wanajisikia saa hii. Haya, okay. Bora bora mimi kama Liverpool niko Champions League, yeah. Otherwise guys, kwaherini. Let's meet in the next video guys. Happy Sunday. Muende kanisa bana. Wakristo muende kanisa. Tuko Pasaka, muende kanisa mkaombe. For the Muslim, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala alaihi wa barakatuh. Kwaherini guys, nawapenda. Hello guys, karibuni sana. Mmesikia hiyo ngoma mpya huko? Mnasikia ngoma mpya huko? Mkiwa hiyo side ya huko, mnasikia hiyo ngoma mpya ya Diamond Platnumz? Nakwambia kugusa simba masharubu saa zingine ni kesi bana. Yaani we hai Diamond Platnumz achezewi bana. We yule jamaa. Hai yule anajiamini mzee. We. Yaani aliona hii competition ilianza kitambo ndugu yangu. Kama hujui hii competition vile ilianza, ilianza kitambo sana, kitambo sana. The time, who is this guy? I think it's Harmonize mwenye alirelease ngoma ama ni Mbosso, I don't know. Alirelease ngoma. Diamond akaachilia mbili. Akaachilia nani na akakuja akaachilia Gongelea na Msumari. Unaona? Aya, akapoa poa. Wakakuja wakamchokoza tena, akaachilia mbili zingine. Sasampa hata kuachilia mbili, aliachilia tatu. Aliachilia mbili ya Sasampa na hii yenye alitoa Oya Party Today.
Niko na mahomies. Toto vipi? Mboga kama nyoni. Party today. Niko na mahomi. Haya, tuachane na hapo. Sasa si Ramadhani imeisha vizuri. Hapo kipindi cha Ramadhani Harmonize aliona hawezi subiria kwa sababu competition itakuwa juu, akaachilia video ya leo. Okay, of which the video was so sweet, the video was cute at least. Huh? Ali announce akatoa ngoma, iko sawa, inaelekea 4 million views. I guess sasa imefikisha 4 million views, iko sawa. Unaona? Sasa acha Ramadhani iishe sasa ndugu yangu. Sasa kumewaka. Diamond pa kaachilia ngoma yake. Mwanzo before Ramadhani nimesahau. Before Ramadhani aliachilia Natulizana. Oh, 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 oh. Nami natulizana. Oh, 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 oh. Tupendane kiama. Oh, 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 oh. Eh? Vichefuchefu vya mjini mafua, mivumbi la nini chafya, vichefuchefu ya nini wajifungua, unichukie uje niacha, alafu kuko sasa we unajua ni utoto tu, nkikuwa ntaacha, nikikosea waiko ni blokua, ukichelewa oh nafua. Haya, hakupoa. Sasa tumemaliza Ramadhani, ba jiwe tayari. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. I used to call sijui nini brokers hell. They used to call me sijui dating who. Now I got so many names. I got even the fame, they call me boss. Big baller, Mzami not. They call me Dangote, Femi Umetola. Sijui Femi Umetola, sijui Femi Netoli, whatever. So, yani, ameachilia hivyo. Alafu sasa ndugu yangu hakutulii, ndio unajua hakutulii na ni kukomoto na ni vile kunaenda kutaharibika. Kwa sababu si ameachilia hiyo. Aya, Bien na Alikiba wakaungana ndugu yangu. Goma likaachiliwa hapo finali. Hai, watati finali. Watatu penda final. Referee puliza kipenga. Yani referee we are ready, just whistle. The starting whistle ipigwe tu. Tuone nani nani kichwa. Watati. Alikiba yasema hiyo bili sipewe mwingine. Bili ya Ali, hakikisha hiyo bili asipewe mwingine. Haya, hatujatulia tulia. Harmonize naye akakuja mzee, hamu ashindwi na ngoma lake la wewe. Zombie Stroke to the next. Liko na Zombie Stroke to the next mara mbili mzee. Ile la Zombie Stroke to the next mpaka mwisho. Sasa tukasubiria subiria hapo, hakuna msanii mwingine. Rayvanny akawa akatumia hii chance kuinua msanii wake hivi na subscriber kiasi kiasi hivyo, of which is good. Tukawa tunangojea ngoma gani itakuwa trending, ngoma gani itashikilia, itakuwa most searched YouTube, ngoma gani yani itasumbua sana. Bien aka win the game. Ndio huyo amepepea ngoma yake iko trending on number 1, iko 8.2 million sahi views. Si ndio? Aya, hiyo si shida. Hiyo si shida yangu, unaona? Diamond Platnumz akashushwa. Namba 2 ni Harmonize. Wewe. Namba 3 sasa ndo Diamond. Diamond akasema no, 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 I don't compete with children my friends. Akaingia studio tena mzee. Na round hii mzee akaingia na mzee mzima Juma Jux. Na ukiona Diamond Platnumz na Juma Jux wamekutana, just know huyo jamaa amekasirika na ni jiwe linapangwa. Mzee wakaachilia ngoma moja inaitwa Joy. Ay, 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 ay. Oya ikwe, ikwech, ikwe, ikwech, ikwe, ikwech. Ngoma hey, in less than 15 hours iko na 1 million views. Tell me, is this person a human being? Huyu mtu ni mwanadamu kweli? Ngoma tayari iko ni 12 hours, I think 12 hours sahi. Ndo siku imefika nusu. Iko 8 on trending for music Kenya. 8 Kenya. Tanzania sijui iko ngapi. Kenya mzee ishafika namba 8 trending. Kesho sitakuwa namba 1. Anataka kurudi pale namba 1. Na huyu jamaa vile yako inamaanisha ukiachilia anaachilia, ukiachilia anaachilia. Yaani amejipanga mzee. Na alisema ako na ngoma nyingi. Alikuwa atoe album mzee, msisahau. Alikuwa atoe album na hajatoa na hana haraka. Na alisema atoe album. In fact alisema yeye na album hawapatani. Heri atoe ngoma moja moja. So mzee, mawe yapo. Kama huja cram lyrics za I'm so happy, sasa tuko na hii oya ikwe ikwech stressy stressy for what, kesi kesi for what, mzee ni kumoto. Hey, yeah. Kama hujanunua popcorns, nunua popcorns, keti tuangalie drama. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Tuendelee kusupport hiyo kazi mpya ya Diamond Platnumz. Endelea ku watch my videos. Thank you. Road to 16K subscribers. Napenda sana. Let's meet in the next video on TikTok, on YouTube, on Instagram. You can follow me as Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Kwaherini, niko kazi sasa hivi. Huwa lazima nionyeshe nikiwa kazi. Niko kazi and yeah, I'm pushing. Subscribers now tulisema tutatafuta watch hours tutatafuta na pesa pia tutatafuta. Otherwise, goodbye. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani, yeah. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, leo sina kitu ndefu ya kurecord. Thank you for watching my videos. Thank you for subscribing. Road to 16K subscribers, yeah. I just want us to talk about kitu ndogo tu hapa. Then I go and do some things. Yaani usiku niko kazi. Yeah, niko kazi sahi. So I'm supposed to go and do something. So I want us to talk about kwa nini Diamond Platnumz hajapendelea sana or haijakuwa rahisi ama hakupendelea kufanya kolabo na Alikiba, Rich Mavoko na Mbosso. Yeah. Hao watatu. Kwa nini hajapendelea sana kufanya kolabo kubwa kubwa na wao? Kwa nini? Na kwa nini katika channel yake hakuna ngoma yenye amefanya na hao watatu isipokuwa Mbosso? Nasikia walifanya Oka. Hii ni Oka ama ni gani ile? Sawa, but kwa nini hajafanya kolabo nyingi ama kolabo mbili, tatu, nne na Mbosso, Alikiba na Harmonize? Kwa nini? Tega sikio lako leo ni kuchanue. So guys, iko hivi. Nyota ya Alikiba na nyota ya Harmonize ziko opposite, unaona? So nyota ya Harmonize ikiwa opposite na Alikiba, no, ya Alikiba ikiwa na opposite na ya Diamond, sometimes wakitoa ngoma zinakuwa opposite. Like you see, hata ukiangalia form ambayo Alikiba nyimbo zake huwa anatoa na form ya Diamond ni different, unaona? Yeah. Ngoma za Diamond ziko quite different. This is because of their Leo. Nyota zao zina pingana. So imekuwa ngumu sana Diamond kupewa kolabo. Alafu kuna wakati Diamond alijaribu kupewa kolabo na Alikiba, akaiba hiyo ngoma akaweka nyimbo zake mwenyewe. Akaweka lyrics zake mwenyewe na akaitoa hiyo ngoma kama single song. So Alikiba akaacha kumtrust. Yeah. So about Harmonize, unajua Harmonize naye ni kichwa ngumu yule jamaa. Akiketiketi hivi tu yachokoza tu, yachokoza tu. Kama juzi tayari Diamond ameongelea kuhusu serikali, Harmonize akaingilia katikati akatetea serikali akasema like the government has got so many things to do kuliko kujengea wasanii arena ya kuperform. So it's all about kiburi cha Harmonize ndo kinafanya Diamond hataki collab na yeye. Alafu wale watu hawawezi patana hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale kila mmoja anajua kwa nini anachukia mwenzake. Yeah. So kuwapatanisha wale wawili it's quite hard. Lakini wote ni wakali kwa sababu wote wanatoa ngoma kali kali. Mwingine ni Mbosso, Mbosso naye ukimcheki pia yuajiweza kivile. Pia yeye ni mkali. So it's hard. Diamond akiona una kitu like unaweza mshinda, anaamua like we sikupi collab wewe. Hataki umzime. Yeah.
Unaona watu kama Jay Melody walikuwa wana trend wakakuja wakazimwa kabisa na Diamond. Akikupatia collab anakuzima. So hao wengine nao pia probably wanaogopa kupewa collab na Diamond juu watazimwa. Ile naye habahatishi mzee. Ile akikupatia collab juu umeenda. Yule mzee watu wanasema anaiba nyota za watu, but I don't know ni kuiba nyota, sijui ni yeye mwenyewe ako hivyo ama ikoje, but whatever the case, bora tu watu wapate pesa na watu wa trend, yeah. Otherwise for those three, I think the main reasons zenye tumeongea, ya kwanza ni kiburi cha Harmonize, ya pili ni wizi wa nyota, nyota kutofautiana, ya ingine ni kuhusu nini? Hawajaipatana in real sense, in real face to face, yani waombane collab, yeah. Otherwise guys, that was the what I wanted to record today. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Tukutane kwa next video. My name is Boss Mtoto. Niko kazi sahi. On TikTok Bad Boy Boss Mtoto, on Instagram Bad Boy Boss Mtoto. Tunaendelea tu kusukuma followers pole pole. Yeah, unajua it may seem like the journey is too slow, but sasa tutafanya aje? And that is what has been written for us. So I have to record video one by one, one by one, post, you watch, yeah. Watch hours zinasonga one kila siku one. But sasa siwezi kata kufa moyo juu nikiangalia you people are pushing me juu mna view video zangu. So I don't know. I hope one day I'll harvest this money. Otherwise nikiomoka sitawasahau. Kama unataka collaboration, unataka anything, you want to involve me in your video, look for me, niko Diani Ukunda, or contact me. All my details ziko hapo kwa description ya YouTube. Yeah. Kwaherini guys, nawapenda and inshallah let's meet in the next video. Yo guys, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Yeah, so guys, tumeona interview ya Diamond Platnumz hapo, amekuwa akihojiwa hapo Wasafi Media. Kutokana na hiyo scandal ya kuwa Wasafi Media inafungwa, imefilisika, Diamond hana pesa tena ya kununua mashine, ya kulipa wafanyikazi. Ushaona? Yeah, so imekuwa mbaya sana, like those rumors zimekuwa zikimuaffect psychologically, so amefunguka mambo mengi sana. Like kama umeangalia hiyo interview, you will just learn a lot of things from Diamond Platnumz because ameongea ukweli wake wote. Whatever he spoke, he spoke from deep from his heart. Unaona? Yeah, amefunguka mambo mengi sana na amechafua mtandao Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Kwa sababu almost Kenya, Tanzania was listening to him, Uganda, yani alikuwa anasikiza almost na kila mtu. Yeah, so ameonyesha ukubwa wake, at least pia amepush Wasafi Media channel ikasonga ikakuwa na 5.6 million subscribers. Unaona? Yeah. Of which is good. Yeah, akona media yenye iko na nguvu sana. Millions of subscribers, hiyo si watu kidogo, au ni watu kubwa. And that means that your media has grown and it's past kusimamishwa. Unaona? Yeah. So Diamond Platnumz amefunguka mambo mengi. Kama umekuwa kwa hiyo interview, umekuwa ukiwatch, ukifuatilia kwa either kwa simu, kwa radio, kwa TV, umefaidika sana. So I just paraphrase on what amesema. So Diamond Platnumz ameulizwa kitu cha kwanza kuhusu mbona huwa hajibu watu vibaya, venye watu wengine tunamchafulia jina ma content creator whatever, wasanii wakimchafulia jina, yeye anasema yeye si kwake si rahisi kufunga mtu ama kumpeleka mtu jela sijui nini. Yeye anachukulia kwamba anaangalia to the perspective of what is being said by the other person. If the thing is saying inakaa kuwa ukweli, ana try to improve. Kama inakaa uongo, yeye anapuuzia tu. Of which that is the best courtesy. Hiyo ni self control, yeah. Hiyo at least anaambia watu usikuwe mtu wa kukimbilia eti kuchukua kwa sababu uko na uwezo eti tayari unapeleka mtu jela, sijui unafunga mtu. No, you just listen. At least pia inafanya jina yako inavuma, inaendelea tu kujiongezea followers, inaendelea kujulikana whatever, unaona? Yeah.
Of which that is good. Then akaulizwa Diamond Platnumz about watoto wake kama anapenda pia wao wasanii, akasema no, hapendi wasanii, watoto wake wako wasanii. Na akaulizwa kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto kama bado anamkubali, akasema hamkubali. Unaona? Akasema hamkubali mtoto wa Hamisa Mobetto kama mwanaye. Akaulizwa pia kuhusu Mbosso, ye bifu yake na Mbosso, yeye na Mbosso bado wako in good terms ama walikosana? Akasema mambo ya Mbosso yaachiwe Mbosso mwenyewe, aende akaulizwe yeye huyo Mbosso, lakini yeye personally hananga bifu na mtu yoyote. Akaulizwa kuhusu Lavalava, Rich Mavoko, mbona walipotea katika industry after kutoka Wasafi? Akasema kama hauna bidii don't expect to grow. Yeah. Yani alikuwa anatoa majibu straightforward. Akaulizwa okay, how about Wasafi? Sahii wafanyikazi wameacha kazi, Wasafi Media haina watu, utafanya nini? Akasema recruitment. Sahii akitangaza kazi ziko Wasafi Media hawezi kosa watu, so anajiamini. Yeah, of which that is a good quality of a good leader. Like Diamond Platnumz, mimi hunibamba na kuwa anajiamini sana. That guy is more than courageous. Yeah, ako poa. Yeah. So pia mimi huwa ananimotivate at least when I'm doing my things or when I'm trying to record my videos, niwapostie. I just trust myself and just believe that one day pia mimi nitakuwa mkubwa. I'll grow with my YouTube channel, my TikTok account, my Instagram account, hata mimi nitafutwe. Na pia ameongelea kitu kama uvumilivu hapo, amesema be patient, don't rush, usijifananishe na mtu. Okay, you may see someone ana post video zake TikTok, ana post video zake YouTube, zina hit, zina trend, unaona? Zina trend, anapata ma views. Alafu pia wewe unajiangalia zako unajihurumia. No, usijihurumia. Anasema eat using your kula kulingana na urefu wa kamba yako, yeah. Kama wewe kamba yako inakufikisha kwa nyasi ziko hapa karibu, kula hizo. Kama inakufikisha nyasi za mbali, kula hapo. Otherwise utajinyonga, yeah. So yeye anasema pia yeye huko mwanzo alikuwa anadharauliwa sana and amepitia mateso mengi kitambo afike penye yako, lakini watu hawaoni yale mateso, wanaona the positive side. Mpaka wanadiriki kumuita Freemason whatever. Ameongelea hivyo vitu vyote, akasema yeye hata mkimuita Freemason hashtuki. Why? Because he knows ni hard work ndio imemfikisha penye yako. Of which that is good, yeah. Akasema pia anapenda mama yake sana na akasihi vijana wakifanikiwa wasisahau wazazi wao, more so wazazi wao wa kike, kwa sababu mzazi wa kike ni ngumu sana kukutelekeza. Ameongelea pia kuhusu Zuchu, mapenzi yake na Zuchu, akasema hafikirii hata kumwacha hivi karibuni, unaona. Amesema yeye na Zuchu it seems like alishapata mbavu yake. So far no negative expectation. Watu wasifikirie eti anakuja kumwacha Zuchu ama Zuchu atakuja kumwacha. They were meant to be. Akasema ameruhusu Zuchu kutoa ngoma na msanii yeyote mwenye anajisikia saa hii. Zuchu ni msanii mkubwa, ameleta pesa nyingi kwa lebo, so msanii anajisikia kupiga collab naye anapiga naye. Akasema Wasafi imekuwa saa hii na si eti imefilisika, ilikuwa inafanyiwa maintenance kama mlivyoona, Wasafi imekuwa safi na ni safi kweli, and the studio is very amazing, yeah. Hiyo studio ya Wasafi ndugu yangu, ukiweza hapo, nadhani iko na AC pia. Na jamani humble, amekuja tu na Pepsi, soda ya Pepsi, hana kiburi, unaona, na hiyo soda ya Pepsi haiishi. So in short, the interview was good, although some negative comments walikuwa hapo wakati wa live, watu wanaangalia, kulikuwa na negative comments hapo, but Diamond Platnumz amesema yeye hajali na ni kuchapa kazi mpaka mwisho, yeah, of which is good. So guys, learn to be positive always, yeah. Si lazima uongelee mtu vibaya ama si lazima uchukulie mtu in a negative way. Try to motivate someone. Anasema serikali imefocus na soka, serikali ya Tanzania imefocus na soka, imewasahau wanamuziki, they are just busy trying to rescue themselves, lakini serikali haiwafikirii. So hata Kenya I think so, wanajitetea wenyewe tu, serikali imefocus na vitu vingine. So akasema it's good kama msanii ana represent Nchi nje, nchi huko outside, ni vizuri akiwa considered, yeah, of which is good, yeah. Content creators wote at least wapewe vibali for free, wasianze kuitishwa pesa sijui nini, I don't know what, yeah. Otherwise ameongelea mambo mengi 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 mengi, but this is just a paraphrase. So if you didn't watch that live, unaweza tafuta tu kwa Wasafi utaangalia live yote, but this was just a summary of what amesema. Otherwise, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto or Eric Musyoka Kitongo, and subscribe to my YouTube channel, yeah. Share the video, like my videos on TikTok, Instagram at Bad Boy Boss Mtoto, yeah. That's my username on Instagram and na TikTok, Bad Boy Boss Mtoto. Thank you guys, nawapenda sana and may God bless you all. Road to 16K subscribers. Si mkuwe na a good night. Niko kazi sahi. Hello guys, najua mmenizoea kazi yangu ni kurekodi kuhusu wasanii nikiwaambia eti vile Diamond, Rayvanny, I don't know, Harmonize, sijui Mbosso wamefanya nini na nini, sijui BN, sijui nyimbo ya nani ni kali, but sasa niko na ujumbe mzuri kwenu bana. For the Kenyans, I hope mliona what happened in Uganda wakati wa election. Ah, mliona tu nyenye, mliona pia what happened in Tanzania. Walipiga kura na time ya kuapishwa kwa rais wao wakafungiwa mtandao, the internet was switched off, unaona? Yeah, kind of dictatorship that happened hapo, wakalazimishwa kukuwa na president ambaye hawakuwa wanamtaka. Anyway, haituhusu, yeah. But hata nyinyi mnaona venye walifight, waliandamana kwa street, hata sisi tumeng'ang'ana, tumeandamana, but you can't compete with those with money. Yeah, mtu akiwa na pesa hawezi pigana naye. So it ended up useless. Je, ikutusaidia. What am I trying to say? I'm saying that kama hujachukua kura, chukua kura ndugu zangu. Only votes, I guess, we try and votes. But kuandamana didn't work. We try and votes, yeah. Tujaribu kupiga kura na ukienda kupiga kura, go vote ukiwa uko na akili timamu. Usipige kura tu kwa vile unapiga, yeah? Chagua kiongozi mwenye unajua huyu atakuchagulia mtu juu they work with delegates. Delegates wa Kenya it's like kama university. Ukichagua delegate wa ICT kama mtu wake ni baba ama I'm sorry, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama delegate wake ni Ruto, atampigia Ruto. So just look at how the hierarchy is. Unaona? Ukichagua mbunge wako, ukichagua MCA wako, ukichagua sijui nani, au all those stupids. Ukichagua juu all are stupids. Why? Because wanaficha white tu side. They won't say mtu kama ni wa Jubilee, ni sawa, ni obvious kiongozi wake ni yule wa Jubilee. Kama mtu ni wa UDA, obvious atachagua. Na sometimes you don't have options, yeah? Unakuta huyo wa UDA ndo yuko. Okay, they do steal the votes and it's something that is not negotiable. Yani si kitu ya kwanza kwa eti hawaibi ama some of them, all of them do steal votes, all of them do pretend that ni wazuri, but in real sense no one is good. Yeah, personally, I would recommend guys, chukua kura. Mimi niko kadi, je wewe? Just take votes guys. When time ya kupiga kura imefika, piga kura, rudi kwa nyumba, stay peaceful, wait for the results, yeah? Usiende kuandamana huko ukufe. We need more lives, yeah, than death. Tunahitaji watu wengi wenye wanaishi. This country is at a mess. Msiandamane, msiende kuchokoza nchi, msitafute vile mtakuwa abducted. No, just stay humble, stay peaceful and wait for God to pray to God for him to heal this country. For me, East Africa is in a big mess. I don't trust any leader in East Africa. I don't see anyone as a good leader. I don't see all those dramas that are happening on social media. Sijui Huyu anajiona mzuri ama huyu ana roast mwenzake. No, all these are just dramas. Those people do drink water together, do go for night dinners together. Wanajuana. So msiingie kwa hiyo trap. Hakuna hata mzuri. Even if it's Riggy G, no. If it's I don't know, Matiang'i, no. If it's who, no. Babu Owino, no. There's no anyone who is good. Sakaja, a very big no. Huh? Fatuma Achani, a very big no. Ooh, Joho, all of them have sold this country. Yeah. Wanajifaidisha wao tu. Mwananchi wa kawaida anaumia. So we chukua kura, go decide by yourself. Usitangaze, yeah. Go decide by yourself. Usianzishe movement yako yenye itasumbua ama itafanya u end up into something that is risky, yeah. My friends, tukae tu tukiwa pole. Chukua kura. Chukua kura, it's not far. Piga kura, let's stay humble. Tukiomba Mungu mema yatufuate, yeah. It's only God who can heal this country. We don't think if we can, we have fought enough. Kama ni Twitter tumefight, kama ni physical kwa ground tumefight, tukiwa Nairobi, tukiwa Mombasa, but still they can't listen to us. So the best way to listen to us is through the votes. Yeah. But personally, kama ningekuwa na uwezo, if I could brainwash people, or kama ningekuwa na uchawi, I could brainwash every Kenyans not to go to vote. Yeah. Ningewaambia msiende kupiga kura. But at this level, when you say you want to go to vote, kuna wenye ata vote. Yeah. Kuna wasaliti tu ndani yetu, kuna wenye anapenda pesa, watapewa 200, 300, wataenda watapiga kura. So it's hard to say don't vote. So the best thing to say, vote. Piga kura, pigeni nyote. Voting is the easy word kwa sababu tutafanya sote. But about not voting, no, wasaliti wako. Watu wako na tamaa huku nje, my friends. So otherwise, kwaherini. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Let's meet in the next video. But niko kadi. Je, wewe uko kadi? Thank you guys. Wenzako waolewa, we uolewi kwani we? Eti una ila moja usemi na majirani we. Sema na ila ya pili ukiongo ufanani we. Sema na ila ya tatu vidabwada vitandani we. Kanjenge kibanda kwetu, kanjenge kibanda kwenu wataniua. Kanjenge kibanda kwetu, kanjenge kibanda kwenu wataniua. Na nilo lilo pambe tu. Oh, janilo jani la mua watu wote wadogawa ila mwenzetu umezidi. Janilo jani la mua oh, watu wote wanagawa ila wenzetu umezidi. Janilo ah. Oh, utaniweza wapi kurekodi nilianza zamani mie. Utaniweza wapi kurekodi nimeanza zamani mie. Utaniweza wapi ndevu nilimea zamani mie. Utaniweza wapi kuteseka nilianza kitambo mi. Hasa nataka dodoa, haya dodoa. Nataka katika, haya katika. Jamana jojoa, haya jojoa. Hamu yanishika, ah. Huo mnazi unakatika, mnazi unakatika. Take kukatika, ukatike kati, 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 ka. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, Boss Mtoto from Ukunda Diani, that's my name. Nataka tuongelee collab ya Alikiba na Bien. Finale. Watati finali. Oh, refari puliza kipenga finali. So, Tuliona huko mbele, huko nyuma tumediscuss kuhusu Diamond Platnumz na ngoma zake, tukadiscuss Rayvanny na ngoma zake, tukadiscuss Harmonize na ngoma zake. Sasa tumefika kwa Bien na Alikiba. Kwa sasa trending for music in Kenya, Bien ameshikilia number 1, Diamond ameshikilia number 3, number 2, Harmonize ameshikilia number 3. Yeah. Naonesha wasanii wa Tanzania sasa venye wametamba huku Kenya. Of which is good, yeah. The music is sweet, the melody is different, yeah, hawajaibiana vizuri. Video ya Diamond inaelekea 4 million views, ya Harmonize inaelekea 2 million views. Hii finally sijachungulia, yeah, but they are doing well. So guys, I want you to tell me, kati ya wasanii wote, wewe unadhani nani mwenye anaweza sana? Yaani ngoma gani kali? Hebu should we vote? Yeah, we should vote. Kati ya ngoma ya Bien Finali, ya Harmonize peke yake akiwa peke yake, Harmonize akiwa peke yake, hiyo ya Wewe, yeah, Wewe, alafu na hiyo ya Diamond akiwa peke yake, hiyo ya Happy. Which song do you think is the sweetest or which has the best melody ever? Yeah. So kwa leo I'm just recording that one. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Mkunda Diani on TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Kwaherini guys, nawapenda sana. That's me. Sasa niko kazini na rekodi na shoot content nikiwa kazini sasa hivi. Si mnaona? Alafu tukuje tufanikiwe mseme tuko Illuminati. Naona hadi earphones, hadi mic zinatoka kwa masikio. Otherwise guys, kwaherini. Let's meet in the next video. Bye.